Anafikiria kukata tamaa, mambo ya mpira hayataki. Tukamwambia kama tulivyoanza ndivyo tutakapomaliza, hakuna kukimbia mtu, hakuna kususa mtu. Jana tumemtambulisha miongoni mwa mabeki bora kabisa barani Afrika kutoka ASEC. Mmemwona chuma kile? Mmemwona chuma? Yule bwana mara ya mwisho kukutana na Makolo aliweka assist mbili safi kabisa, na ndiyo mchezaji pekee barani Afrika peke yake anaweza kucheza beki wa kulia, anaweza kucheza beki wa kushoto, anaweza kucheza namba 4, anaweza kucheza namba 6. Tumeshusha chuma kweli. Sasa baada ya usajili wa jana tukapata message nyingi, mashabiki, wanachama, mgeni rasmi wakawa wanasema bado kuna mtu wetu hajatambulishwa, bado kuna mtu wetu hajafanyaje? Nani huyo? Mheshimiwa mgeni rasmi, mashabiki wa Young Africans wanamhitaji kweli kumuona mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Sasa makofi mengi kwa jezi namba 6. Nisikia mtu mmoja anataka kutabiri hapa. Sisi tunaamini tumesajili wachezaji wanaokwenda kutugia mafanikio kimataifa, na hichi ni kipimo sahihi cha wachezaji wetu kwenye michuano ya kimataifa. Hapa ndani hapa hakuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani. Mimi nimeangalia usajili uliofanyika, mheshimiwa mgeni rasmi, mahala pekee ambapo patakuwa na ushindani msimu ujao ni nafasi ya pili. Pale watachuana sana. Umeona pale Azam wamejiimarisha, ndugu zetu Singida nao wamejiimarisha, EF nao wamejiimarisha. Kwa hiyo nafasi ya pili pale kutakuwa pana ushindani kweli kweli. Ila huku juu huku wanajua wenyewe nani anastahili kukaa pale juu. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22, tunaomba tamasha lile sio kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam peke yake, ni kwa ajili yetu sisi Young Africans wote. Kwa hiyo niwaombe inapofika siku ya Alhamisi inshallah au Jumatano muweze kuanza safari kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa wiki ya wananchi. Sisi kwetu hii sio tamasha, ni sikukuu. Wiki ya wananchi kwetu ni sikukuu. Kwa hiyo jitokeze kwa wingi, tukiwa tumevaa jezi zetu, tumependeza kwenda kushuhudia mchezo wetu wa wiki ya wananchi. Lakini jambo namba 3, wiki ya wananchi inakwenda sambamba na kurudisha kwa jamii yenye uhitaji. Leo niwapongeze sana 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 mashabiki wa Young Africans ambao mlianza pamoja msafara na viongozi wenu kuja kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kuja kutoa misaada pale kwa wagonjwa wenye uhitaji. Jipigieni makofi mengi sana. Hakika mmefanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu pekee atakuja kuwalipia inshallah katika namna ambayo yeye inayofaa. Lakini kwa siku ya Jumatano itakuwa siku ya kitaifa na sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans kuchangisha damu. Hili ni tukio la kitaifa ndugu zangu, litafanyika kwenye kila mkoa, kila mahala ambako unajua yupo shabiki wa Young Africans, unatakiwa Jumatano asubuhi kwenda kuchangia damu. Na ukichangia damu, maana yake unakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako, unakwenda kumsaidia Mtanzania mwenzako ambaye yupo kitandani, na unamwambia kwamba hii damu ninayokupa hii ni damu ya Yanga. Kwa hiyo ukiamka hapo ukiwa na nguvu salama, tuungane kuja kuishabikia timu yetu. Na sisi tunafahamu hii nchi watu wote wote ni Yanga, ila ziko sababu tofauti tofauti zinazofanya watu wanakuwa upande mwingine.
Namba moja ni ugumu wa maisha. Namba mbili ni kukengeuka tu. Kwa mtu anawezekana amezaliwa na wazazi wake wana akili timamu, anakengeuka tu anakwenda upande mwingine. Lakini tunajua mwisho wa siku nchi yote hii ni mashabiki wa Yanga. Sisi ndio watu wenye upendo. Kwa hiyo Jumatano ni waombe mkaifanye siku ya kuchangia damu ya kitaifa ikawe siku ya kuvutia na tuchangie kwa mafanikio makubwa sana. Hivi karibuni rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said amepokea tuzo kutoka Wizara ya Afya inaongozwa na Waziri Ummy, akiipongeza klabu ya Young Africans kwa kuchangisha chupa nyingi kwa msimu uliopita kwa ajili ya kwenda kusaidia wagonjwa kwenye hospitali. Kwa hiyo tukamwahidi Mheshimiwa Waziri kwenye hii wiki ya wananchi, kwa upendo mkubwa ambao wako nao mashabiki wa Young Africans, tutakwenda kuchangisha damu zaidi kusaidia maisha ya Tanzania wenzetu. Kwa hiyo niwaombe tutokeze kwa wingi kwenda kuokoa maisha ya Tanzania wenzetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.